Analia simu yangu, nikachukua simu ngamweka kwa sidiria, si ndio analilia simu.
Aha. Ehe,
Ndio.
Sasa we shika simu, si tunakusaidia.
mashika simu yako hiyo hapo. Eh, ehe.
Nguo imemtoka, akasema tumpandishe nguo, risasi za piga huko nyuma. Nikasema hapana, tukambeba tukampeleka juu.
Mhm.
Huyo mama alikuwa amepigwa tumbo. Sasa nataka kutoa shati nimfunge, ngasikia mwenzangu ananiambia huyo ameenda,
Ndio. Oh.
huyo ameenda. Sikusikia kitu yote baadaye.
Eh.
Sasa mimi nikachukua simu, maana simu yangu ilianguka mwanzo kabisa.
Mhm.
Mhm.
Nikaichukua vile unabeba, unajua inatoka kwa mfuko,
Mhm.
Ndio.
inaanguka. Sasa ngasema wacha tu nipatiane. Mtu ule nilimpatia alikuwa ni askari wa KK.
Mhm.
Mhm.
Nilipompatia ndio video zingine yeye alipiga.
Mhm.
Mm.
Nilimpatia nikamwambia niwekee phone isipotee. It's an expensive one, please
Mhm. Ah, aha.
Mhm.
niwekee.
Ah.
Na nika drop, nika roll pale, nika roll kama tire,
Mhm. Mhm.
Mm.
Ndio.
nikafika kwa mlango. Sasa tulipokuwa pale kwa lobby, si ndio tukatoka tukaingia, tulipoona mareke. Sasa wametoa watu, nikasema hapana, hawa wenye buibui lazima tuwa screen
Mm.
Mm.
kidogo. Huyu jamaa hapa juu akapiga, si ndio mimi nikaingia chini ya ile armored car.
Jua kapiga. Aha.
Yes.
Kumbe ameniona. Sasa watu wananiambia rudisha kichwa, watu wale wote wametoroka.
Ndio.
Nasikia sauti lakini sio ni watu. Rudisha kichwa, kumbe kichwa niko nimeacha kidogo. Rudisha kichwa hata kupiga.
Mm.
Alipiga risasi zaidi ya 20. Uzuri hii gari my friend.
Akikutafuta wewe tu.
Yes, hizi gari haitakiwi tuwe na gari mbili.
Mm.
Zinafaa ziwe nyingi.
Zinafaa nyingi. Zile pesa ziko huko nje zikishikwa zinunue armored vehicles kama hii.
Armored vehicles zaidi. Muchiri, swali yangu nyingine.
Yes. Yes.
How do you deal with all that? Manake pale kwa Westgate umesema ulikuwepo.
Yes.
Mm.
Hapa kuona picha kama hizo za watu wakikata roho, watu wamepigwa bunduki sehemu ambazo, how do you deal with it?
Yes.
Do you go for counseling ama unafanya aje? I mean, baada ya mambo kama haya yote.
Wajua, when people talk of counseling,
Mhm.
kuna the way it affects you. That's why you need counseling.
Yes.
Mimi haikuni affect.
Mhm.
Unaona, sasa nilikuwa sina simu. Nilipopata simu kitu kama saa 3:30, maana huyo mtu alienda.
Usiku. Bado yule jamaa wa KK ali eh.
Ule wa KK alichukua kapatia huyo askari tulikuwa naye.
Okay.
Because huyo askari tulikuwa naye ali retreat because bullets ziliisha.
Yes. Yes.
So nilipata 87 missed calls. Nikifika kwa WhatsApp yangu ukiangalia there were 100 and something kila mtu. Alafu kitu ya kushangaza, mi nilijua tu wife yangu ananitafuta because yeye huwaga very keen na mimi.
Akikuuliza kama uko sawa. Mm.
Most of the time yeye utakaka kujua huyu yuko wapi.
Mm.
Ngajua huyu amepiga simu amechoka, but I was so exhausted.
Mhm.
Sasa pale pale nilikuwa nimejificha pale pale, huyu kuna jamaa mmoja ndio nakwambia jamaa jasiri,
Yes.
Mm.
kijana alipomuona ule jamaa na mimi ile gari ya reke imeniwacha naked, imeondoka na mimi niko chini ya hiyo gari.
Yaani gari iliondoka wote wa pale chini.
Gari iliondoka naye nikiwa pale chini. I'm telling you, huyo kijana, huyo askari ndio nakwambia Kenya tuko mbali.
Yeah.
Aliruka akashoot ile randomly. Prrr, sasa wajua akipiga wale wajua watatoroka.
Kukuprotect wewe.
Mimi
Yes.
Mm.
nikaenda ndio kaona mkono wangu uliumia.
Mm.
Mm.
Mkono kaumia.
Sasa kwa hayo yote Omar Muchiri, wewe kama Mkenya unajifunza nini hususan when it comes to mambo na security?
Yes. Yes. Ndio. Yes. Kwanza personally ningetaka kushukuru all the security organs in this country.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Ujasiri walioonyesha unapita ule wa 1988, unapita wa Westgate.
Mhm. Mhm.
Yes.
Kiwango kile tumefika, I can say we are number one in Africa.
Mhm. Mhm.
Very good.
Na tangu siku hiyo nachunguza ni nini kinafanya hivi.
Mhm.
Ukiona mti umemea matunda vizuri, unatoa matunda vizuri, jua mizizi nayo iko sawa.
Naam. Mm.
Mm.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo kwanza tuanze na president wetu.
Naam.
Vile ile handshake
Yes.
Mhm.
Imeleta watu pamoja.
imeleta watu pamoja.
Naam.
Wacha watu wenye kuleta upuzi wengine.
Very good. Kweli.
Mm, mhm, mhm, mhm.
Mm.
If they really know what that handshake imeleta kwa hii nchi,
Yes.
Yes.
watu wangeleta hizo panganga mingi.
I agree.
Mhm, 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 mhm.
I agree. Mm.
Maana sasa kutoka huko juu ni kumaanisha kuna maelewano kuja mpaka chini.
Naam. Ndio. Mpaka chini.
Ndio.
Naam.
Mzee mfanyakazi, mtendakazi Matiang'i amefanya kazi yake.
Mhm. Naam.
Because ni wakati wa muhula wake ndio kumefanyika vitu kama
Mhm.
Jambo ndio.
hizi.
Mm.
Maaskari wenyewe, I congratulate them.
Mhm.
Mhm.
Because sasa pale pale nilikuwa nimelala, I saw everything.
Naam.
Kile ambacho maafisa walikuwa wanafanya.
Pale nilikuwa nimejificha, kile walikuwa wanafanya.
Naam.
So nikaangalia, ngauliza, I was here for just some few hours. Hawa maaskari hupitia mangapi kwa siku?
Every other day.
Every 24 hours.
Yes.
Yes.
Because wao waga wako kazi, hakunaga kulala 24 hours. Hawa watu hupitia machungu gani? Na ni binadamu na ni familia na ni kila kitu. Mbona tukwambie raia sisi ni wengi tuingie, wao ndio waliingia.
Yes.
Umenipata? Kwa hivyo angalia yale wanayopitia.
Yes.
Ndio naambia Wakenya, ukiona askari si adui,
Mm.
Mheshimu.
muheshimu.
Naam.
Yes.
Kwa ile time mimi nilipita nayo, yatekana ukiona askari, na kuanzia leo mimi nawaomba kwa yale niliyofanya, kwa shukrani ile weza kunipatia, ukiona askari msalimie,
Hiyo tu.
Yeah.
mpe mkono.
Mimi nikitoka nitaanza na Ezra, hawa wetu hapo,
Yes, yes.
Yeah.
Wacha askari hawa, hata hawa security guards,
hao maaskari wetu.
Mm.
they are very important people.
They do. They risk.
Sasa Omar umesema kwamba uliitwa na Wamarekani
Mm, they risk.
Yeah.
wakakupongeza
Yeah, tulienda pale, walikuwa wakifanya uchunguzi wao, waliona zile video zile, waliona zile video
aha. Aha.
Mm.
zangu,
Aha.
Mm-hmm.
waliona picha zangu vile zilikuwako. Eh? Ah, they congratulated me, watu wengi, na si wao peke yao.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu gani nimegusia hiyo?
Eh, wengi.
Yes.
Najua siku ambayo utaitwa State House pale, Wilbroda atataka uende na yeye.
Eh?
Kwa hivyo ukiitwa na State House,
Yeah, tutakuwa na wewe. Yeah. Yeah.
Yes.
ukiitwa na Rais Uhuru Kenyatta, usikose kwenda na Wilbroda.
Ona Omar. Yeah, ukuwe na sisi.
Mimi hata wacha nikwambie ukweli, mimi mengi nimefanya
Yeah. Mm.
Naam.
kusaidia machokora. Hata ukija Westlands uliza kila mtu, when there is a problem in Westlands, the first person to be called is me.
Naam. Omar Muchiri.
Kama kuna shida, kama mtu amegongwa, kama hata machokora wote ukiwauliza, and I want you to do that research, utakuta wakiumia, wakigongwa, hiyo waga ni bili yangu.
Mm. You know, Muchiri, kitu ambayo unatufundisha na historia yako. First of all, kuna messages nyingi sana hapa, hata tukianza kusoma
Yes.
Ni nyingi.
Yes.
tutamaliza, za watu wakisema tu you're such a hero, we need more people like you kwa society.
Like, aha.
Sometimes si lazima iwe ni tukio kubwa kama hiyo.
Yes.
It's that little thing unafanya mahali uko, where you are.
Exactly, exactly, exactly. Yes.
That little thing you do kubadilisha maisha ya mtu, kuboresha maisha ya mtoto, maisha ya mtu pale mahali uko, that makes a big difference.
Sana.
Na ndio mimi nataka kuambia
Big difference.
Naam.
Wakenya, tuache kuwa wewe ni Mkikuyu, Mkamba, nani, tuwe kitu kimoja.
Yes.
Haitusaidii
Hata.
Haitusaidii kabisa.
kama Wakenya, haitusaidii hata.
Rais alisema tuwe kitu kimoja.
Yes.
Ndio.
Honorable Raila
Mm-hmm.
alisema, yani wakubwa wote ikiwa wanaungana, unajua wao ndio huleta, wao ndio ugombanisha watu.
Yes.
Yes.
Mm.
Yes.
Kama hawa watu ndio ugombanisha watu na wao wamekuja
Na wao wamekuja pamoja. Kwa nini mimi
Who are
pamoja na
na wewe tusije pamoja?
you?
wakatuonyesha, kwani wewe nani hawezi kusikizana?
Omar, nasema asante sana kwa kuja, asante sana kwa kutupatia japo kwa kiduchu tu
Wow.
Naam.
umetupatia.